Millard, hongera sana brother.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much, bro.
Na hii hongera ni ya mambo mengi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya na watu wanaviona, pia kuhusiana na studio yako.
Sawa sawa. Nashukuru sana bro. Nashukuru sana kaka.
Ukianzia hapo, una malengo gani? Yani it's like kuna vitu vikubwa sana ambavyo unavifocus mpaka kufikiria kufungua studio yako mwenyewe nyumbani, na nini kinakuja?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yani una mipango gani mikubwa?
Kuna kama ambavyo nilifanya kwa siri nikatengeneza studio watu walikuwa hawajui kwa zaidi ya mwaka mmoja. Lakini na mpango wa kufanya mambo makubwa sana kwa ile studio. Ile studio ni studio ambayo itafanya kazi 5. Kwa hiyo Mungu akijalia labda by June ndio nilikuwa nimepanga kuwafahamisha watu sasa wajue kwamba nataka kufanya nini exactly. Lakini kwa sasa hivi ni kufanya production ya vipindi vyangu vya radio, kuongeza ukubwa zaidi wa production, lakini pia kujiandaa na msimu mpya wa Amplifier Top 20 na mimi nikiwa nasikika kwenye radio all the time. Kwa hiyo kwa sasa ni hivyo, na IOTV pia.
Una mpango wowote wa kufungua radio station yako?
Kuwa na unajua kwa mfano mtu ambaye labda si niseme nani, conductor anaweza akawa ana mawazo siku moja ya kuwa na haisi yake naye abebe abiria apate pesa. Ni vivyo hivyo kwa mtu yeyote ambaye naamini ambaye anafanya kazi kwenye radio, ndoto za kuwa na radio yako ni kitu cha kawaida sana. Ni ndoto, lakini kwa sasa hivi sina huo mpango kwa sababu naipenda sana Clouds FM, na Clouds FM kama ambavyo wanasema ni radio ambayo niliwahi ku dream kufanya nayo kazi na nikaja kuingia kufanya nayo kazi miaka 8 baada ya ndoto yangu ya kuiwazia. Kwa hiyo unaona kama ni kitu ambacho nakipenda sana na bado napenda kuwepo Clouds.
Sijawahi kufika kwenye studio yako, yani personally, lakini kwa mujibu wa picha ambazo wanaziona, huwa kuna vitu umevibandika, kuna sehemu umebandika vitu vingi. Huwa kuna vinamaanisha nini by the way, kama ni anything?
Ile ni bana, ni sehemu ambayo mastaa wakija wanakuwa wanapiga picha pale na kuwa wanapiga nao picha pale, hata kuzipost kwamba alikuwepo millardayo.com. Ni kama ni sehemu ambayo tunaitumia sana kwa picha.
Sawa, lakini kuna vitu ambavyo wewe umevibandika ambavyo probably vinamaanisha ama ni kitu ambacho kina, unanielewa?
Okay. Maandishi. Yeah, yale maandishi yana kazi zake. Kuna kitu kinaitwa Base 100. Mungu akijalia mwezi wa 6 watu watakifahamu. Lakini pia yeah, Base 100 ndo project kubwa ambayo itafuata.
Okay.
Yeah.
Tumeona umekuwa ukifanya ushirikiano mkubwa sana na William Tuva wa Radio Citizen.
Yeah.
Huwa mnashirikiana kwa makubaliano au ni kitu ambacho pande zote mbili mnalipana? Kwa sababu pia na yeye pia nimeona kama huwa anakusaidia kwa kule.
Kikubwa ambacho mimi nilikiwaza pale, unajua vijana wengi wa Tanzania wanafeli kwa sababu wanaamini kila kitu unatakiwa ulipwe. Lakini mimi huwezi kuamini, Radio Citizen silipi chochote, silipi pesa yoyote. Lakini mimi nilitazama mbali nikaona, namshukuru Mungu mapokezi yangu kwa watu wangu wa nguvu Tanzania yamekuwa makubwa, lakini nahitaji pia kujitangaza nje ya mipaka kwa ajili ya kufanya biashara zangu nyingine baadaye. Mimi nimeangalia miaka 5 ama 7 baadaye nitawezaje kupenya Kenya. Kwa hiyo lazima nianze kujijenga taratibu. So Citizen Radio ni radio kubwa sana Kenya. Kwa hiyo actually mimi ndo nilimpa idea hiyo tu, nikamwambia mimi naweza nikawa nakupa story bure, mimi sina tatizo ya kunilipa. Kwa sababu mimi nataka kutengeneza jina langu tu kwanza, unajua? Alafu baadaye malipo Mungu akijalia atakuja baadaye. Yeah, na uzuri ni kwamba unaona kama hivyo nimetoa zile habari za bure Radio Citizen. Citizen TV wamenipigia simu, wanaanza kunilipa sasa. Yaani wamenipa kazi Citizen TV, kwa hiyo nitakuwa reporter wa Citizen TV Tanzania. Kwa hiyo wanaanza kunilipa. Oh, Citizen TV wananilipa. Lakini Radio Citizen hawanilipi. Lakini kazi ya bure niliyoifanya ndio imefanya bosi wao akamwambia tu ampe namba, akanipigia simu kwamba yuko ana interest na story zangu.
Na imeshaanza hiyo nani?
Mungu akijalia inaweza kaanza June.
Okay, umeshafanya partnership na radio nyingine yoyote Afrika?
Yeah. Yeah, nafanya partnership na Radio Rwanda. Radio Rwanda pia, na niko kwenye mazungumzo ya kufanya partnership na radio ya Mombasa, na kuna radio nyingine ambayo yuko Burundi. Alafu kuna jamaa ambaye yuko Ghana anafanya kazi YFM. Mungu akijalia pia kuanzia June nitaanza kusikika Ghana. Nitakuwa natoa report kidogo naandika na voice zinasikika.
Sababu Ghana pia Bongo Flava inafanya vizuri sana, kwa hiyo wanahitaji kusikia kutoka Tanzania.
Cha mwisho, maisha yako binafsi.
Yeah.
Millard Ayo ni jina kubwa sana sasa hivi, lakini hatujawahi kusikia ama of course huwa zipo fununu fununu na nini. Millard Ayo ana date na nani sasa hivi?
Mi ninaye girlfriend wangu lakini sio maarufu. Sio maarufu kabisa.
Okay, na hujawahi kutaka, I mean, huwa unatoka naye katika, ukiachana na events ambazo zinakuwa zinahusisha kazi, huwa unatoka naye, yani like ile kumweka public?
Sijawahi kumweka public bado, lakini Mungu akijalia, unajua kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa anapenda sana mambo yake ya chini chini. She's a nice girl, I'm proud of her. Na kiukweli Mungu akijalia, labda kuanzia anytime from now labda anaweza akaanza kuwa na mimi kwenye red carpet na nini, sababu nimeongea naye hata juzi nilikuwa naongea naye. By the way, tulikuwa tuje naye kwenye white party, lakini amepata dharura kidogo, so lakini I hope anytime soon naweza kuanza kupita naye kwenye red carpet.
Ni Mtanzania?
Yeah, ni Mtanzania lakini amechanganya, ni Mtanzania ambaye ana damu ya Kijerumani, ana damu ya Kihindi. Yeah.
Umetisha.
Thank you so much, bro. Nashukuru sana kaka.
Eh bana, thanks a lot for your time, bro.
Nashukuru sana. Asante sana Kid Boy, asante sana Bongo5.com na Bongo5 TV. Thank you so much for your support. Na appreciate kabisa.
Pamoja sana.
Thank you, bro.